Mbona umeniita haraka sana? Kuna nini?
Kuna mambo yananichanganya, ndio maana nimekuita haraka. Nimekutana na Mnyasa, maneno ameyoniambia yamenichanganya.
Maneno gani?
Amesema ule ujauzito wa Chausiku ni wa kakake Tunu,
Tuna?
na usipofanya haraka kuikamilisha hili swala litaleta shida kijijini. Mimi naenda.
Wewe afadhali nimekuona, nimekushuhudia mara kadhaa ukizungumza na mzee nyumbani. Sasa leo nataka uniambie ni kitu gani mlikuwa mnazungumza wewe na mzee.
Muda utakapofika utafahamu. Muda huu yakupasa ukae kimya na kufunga kinywa chako ili kunusuru uhai wako. Usichokifahamu wewe, hili ni fumbo.
Fumbo, fumbo, fumbo la kijiji chetu. Fumbo, fumbo.
Kaka, kwani kuna haja gani ya kushirikiana na uchizi?
Ndugu wangu, sio kila chizi ni chizi, wengine ni chizi fresh.
Sisi tumekubali kushirikiana na wewe, lakini tunataka kujua ni kwa nini unataka kuhusika kwa hili.
Yule binti mwenye ujauzito aliyeko nyumbani kwa chifu ni mdogo wangu, hivyo nilipanga kulipiza kisasi kwa kila aliyehusika.
Naisitengwa na dunia, so kwa magumu nayopitiaga, nayopitiaga. Furaha yangu imepotea, nuru machoni pangu imepotea.
Vipi kuhusu kazi yangu? Umeshaikamilisha? Kazi yako naikamilisha usiku wa leo.
Leo nina maswali yangu matatu nataka unijibu. Ukinijibu maswali yangu, tutaishi kwa amani.
Na endapo hautanijibu maswali yangu, wewe ndio utakuwa jibu la hili fumbo. Wewe ni nani? Na kwa nini tunaishi kama mkubwa na mdogo? Na ni kazi gani hiyo ya siri unahitaji kufanikisha?
Nipo tayari kujibu maswali yako endapo tu kubali kuwa na mimi bega kwa bega. Lakini pia niulize, vipi kuhusu usalama wangu?
Nitakuwa na wewe endapo utanipa ushirikiano.
Mimi nilikuwa na uhusiano na dada yako, sababu iliyopelekea kuonekana ule ujauzito ni wa kwangu, na hapa ndipo matatizo yalipoanzia. Wewe toka umeondoka hapa hukuwahi kukanyaga hapa. Labda nikuulize, umefuata nini hapa?
Naomba unisamehe, najua nilikukosea, lakini yote ilitokea baada ya kusikia umempatia ujauzito Chausiku, na inasemekana ule ujauzito Chausiku sio wa kwako, ni wa Ntuna. Ndio maana niko hapa leo.
Unasemaje? Ina maana ujauzito sio wa kwangu? Una uhakika na unachokiongea? Una uhakika na unachokiongea?
Unamaanisha nini kumwambia vile kakaangu mpaka ameondoka kwa hasira?
Mozi, inasemekana kakako alipatia ujauzito Chausiku, na ule ujauzito Chausiku nasikia sio wa kwake, ni wa Ntuna,
Huyo Ntuna ndo nani?
kaka yake na Mnyasi.
Unaweza kunipeleka?
Isitengwa na dunia, soko magumu nayopitiaga, nayopitiaga. Kuna wakati nakata tamaa, nakata tamaa, Nakata tamaa, furaha yangu imepotea moyoni mwangu, nahisi maumivu, natamani nipige goti nisali, muombe Janani niepushe maana maumivu ya macho.
Chausiku, Nafahamu kama hauongei, lakini naomba unipatie japo nafasi moja tu, uniambie kuwa huo ujauzito ni wa nani. Nafasi moja tu, unieleze ujauzito ni wa nani. Ujauzito ni wa nani, Chausiku?
Bali.
Ni maneno gani hayo unaongea mbele ya mwanangu?
Mzee, kumbe ulikuwa unanitumikisha kazi zako, hali yako unatambua huu ujauzito sio wa kwangu.
Vijana wa siku hizi ndio maana mnaangamia kwa kukosa maarifa. Hivi unafikiria mimi ni mjinga kukutumikisha hizi kazi? Au kwa umri wangu huu ni kuagiza wewe kazi kwa sababu ya mapenzi? Ninakuagiza uzifanye hizi kazi kwa sababu wewe ni mwanangu.
Kama huyu ni mwanao, mimi ni nani? Na leo nataka unijibu maswali yangu. Nini kinamsibu dada yangu? Mara zote nimekuwa nikikuuliza, unanikalisha kimya na kuniambia nipate misingi ya wazazi wangu. Sasa leo nieleze nini kinachomsibu dada yangu?
Nalifosi tabasamu, maumivu moyoni, najiuliza furaha yangu naiona ndoto, najiuliza Mwenyezi Mungu tuepushe na mabala, ona tunalia bila takujua. Mungu Baba tuepushe na ili bala, nyuma hatuoni, mbele hatuoni. Fumbo, fumbo, fumbo la kijiji chetu. Fumbo, fumbo, fumbo la kijiji chetu. Isitengwa na